Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Inshallah tunaendelea katika kipengele. Kwanza nataka hapo ufahamu jambo moja la msingi. Ukitazama katika maandiko ya Biblia tumeonyesha Deuterocanon. Tuna Biblia mbili hapa, Union Version na Deuterocanon. Hii Deuterocanon ni ya Wakatoliki. Ukisoma katika sura ya 84 Zaburi aya ya 5 inasema hivi: heri watu wapatao nguvu zako kwako, wanaotamani kwenda kuhiji mlimani kwako, wapitapo katika bonde kavu la Baka, hulifanya kuwa mahali pa chemchemi, na mvua za vuli zimelivika madimbwi baraka. Kwa tunakuta Biblia imetaja hija, wanaotamani kwenda kuhiji ni akina nani? Waislamu ndio wanakusudiwa. Hii ni Biblia inasema, nimeishika hapa. Heri watu wale wanaopata nguvu toka kwako, wanaotamani kwenda kuhiji. Tumeona maswahaba wa Mtume swalla salama walienda hija, hija imeendelea mpaka leo. Tumeona Waislamu juzi tu walikuwa katika viwanja vya hija Arafa, tumeona hapo. Lakini katika mambo ya msingi ambayo nataka uyagundue tena mengine, ukisoma Qur'ani katika sura ya 3, sura Al-Imran, ukianzia aya ya 80 ya 96 inasema bismillahir rahmanir rahim, inna awwala baiti udhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil alamin, hakika nyumba ya kwanza waliowekewa watu kwa ajili ya ibada ni ile iliyoko Maka. Lakini katika matini neno Maka limeitwa Baka, iliyobarikiwa, yenye uongofu kwa walimwengu wote. Lakini pia tumeikuta humu katika kitabu cha Deuterokanoni kwamba heri watu wale wapatao nguvu zao kwako, wanaotamani kwenda kuhiji, wapitapo katika bonde kavu la Baka. Kwa hiyo Qur'ani imetaja Baka na Biblia imetaja Baka ambao ndio Maka. Lakini Mwenyezi Mungu pia anaendelea anasema, fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana aminan walillahi ala nnasi hijjun albaiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyu 'anil alamin. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ndani yake zimo ishara zilizo wazi, masimamio, sehemu aliposimama Ibrahim, na mwenye kuingia humo anakuwa katika amani, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu imewajibika watu wa hiji kwenda nyumba hiyo kwa yule awezaye njia ya kwenda, naye atakaye kanusha basi Mwenyezi Mungu si mhitaji kwa walimwengu. Kwa hiyo tunaona kwamba safari ya hija wanatakiwa watu waende kuhiji, na ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio sehemu ambapo alisimama Ibrahim. Sasa Biblia nayo inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anasema lakini 13 12 aya ya 5 Kumbukumbu hilo inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu huko, nawe uende huko, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka zenu za kuinuliwa za mikono yenu na nadhiri zenu. Tunaona kwamba Biblia nayo inahimiza kwamba watu waende mahali alipopachagua Bwana Mungu, muelekeze nyuso zenu huko. Na ndio maana sisi Waislamu tunaposwali tunaelekeza nyuso Maka, katika ardhi ya Maka ndio sehemu Mungu alipachagua. Kwa tutatazama pia katika mada nyingi tutalifafanua hili la kuelekeza nyuso. Lakini tunaona pia Biblia inaonyesha wazi kwamba watu